Kwa jina la Yesu. Haleluya. Kila unapotamka neno, hilo neno lina nguvu katika Mungu. Kila unapotamka neno, hilo neno lina nguvu katika nani? Katika Mungu. Biblia inasema kwamba hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Haleluya. Hata kuziangusha nini? Ngome. Sema kila ngome imesimama kwenye maisha yangu, hiyo ngome itavunjika leo. Sema itavunjika leo. Sema itavunjika leo. Sema ngome ya umaskini. Sema ngome ya ufukara, ngome ya mateso, ngome ya magonjwa. Sema leo itavunjika. Sema leo itavunjika kwa jina la Yesu. Ndio maana unapotamka maneno, tamka kwa ujasiri, kwa maana maneno yako inageuka kuwa moto. Kwenye ulimwengu wa mwili maneno yako ni ya kawaida, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni moto unatoka kinywani mwako. Haleluya! Kwenye ulimwengu wa roho ni moto unatoka wapi? Kinywani mwako. Tena umetoka kama mishale yenye kusuguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema kila ngome inavunjika, mishale ya moto inatoka inaenda kuharibu hizo ngome. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ulimwengu wa mwili hatuoni chochote, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu, kuna ukuta inatuzuia. Kuna watu wanatembea wana ukuta, kuna watu wamewekewa vitu vya kuweza kuwazuia wasipite. Haleluya! Bwana asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kuna uharibifu upo kwenye ulimwengu wa roho tusiona kwa macho yetu ya nyama. Haleluya! Sema amena. Sema amina. Unaweza kuona mtu anatembea lakini kuna jambo limemzuia kwenye ulimwengu wa roho, hana mafanikio, hana maendeleo. Kumbe wamemwekea bonge la mtu nyuma yake linamfuataga tu. Haleluya. Linafanyaje? Linamfuata. Njoo. Nataka nikwambie. Unajua shetani ni mwerevu sana. Kama wewe hauna dili na shetani, shetani ana dili na wewe. Amina. Kama hauna project na shetani, shetani ana project na wewe. Anataka ajue kila kitu kwako. Haleluya. Anataka ajue mpaka